Bana, natoa shukrani za dhati kuendelea kuungana nasi katika Real Time TV kuendelea kupata stori zote na habari mbalimbali ambazo kila siku tunakuwa tunakujuza, bila kusahau stori za entertainment na habari zote kuwahusu mastaa mbalimbali duniani. Hili ndio chimbo pekee ambalo kila siku tutakuwa tunakusogezea uzi huu, ambapo kila siku utafahamu mambo mengi sana kuwahusu celebrities na watu wote duniani ambao ni maarufu. Lakini hichi ndio kijio cha wajanja ambapo kila siku utapata info na update mbalimbali. Ni siku chache tu zimeweza kupita baada ya mtu mzima Harmonize ama Konde Gang Jeshi kama anavyofahamika hivyo, aliweza kupatwa na skendo kuhusiana na yeye kuweza kutemana na mzungu wake, Mzungu Kisara. Da, kila mtu alikuwa so surprised, japokuwa maneno mengi sana yameweza kusemwa, na kama unaofahamu sasa hivi imekuwa ni kama mchezo. Wabongo wengi huwa wanasubiri kapo za mastaa zikivunjika tu, hey, I say utasema wewe hadi utajihisi kama umeiba kwa Wazaramo. Ni moja kati ya skendo kiasi kikubwa imeweza kusambaa sana huko Instagram, huko YouTube, watu wengi sana wameweza kuiripoti story hiyo na kuonekana kwamba mtu mzima Konde Boy ameweza kuachana na bibie Sara. Lakini yote haya yaliweza kuja baada ya vile video ya Bedroom. Ni moja kati ya video ambayo naweza kusema Harmonize ameweza kuriski mziki wake na watu ambao wanafahamiana nao, maybe viongozi wakubwa. Na kama unajikumbusha katika uzinduzi wa albamu yake, ambayo katika albamu hiyo iliweza kubebwa na nyimbo ya Bedroom. Katika albamu hiyo uzinduzi wake ulikuwa ni rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. On the way video ilivyotoka imekuwa ni tofauti sana, kwa sababu video ile ilikuwa ni video ambayo imejiachia, ni video ambayo I say hauwezi ukaitizama video hiyo ukiwa na wazazi wako. Maybe ukiwa unatizama TV ghafla ikatokea video hiyo, lazima utazuga tu na simu uwe utasepa, ili mradi tu uweze kuepuka aibu. Kwa hiyo ni video fulani ambayo Harmonize ameweza kuriski katika mziki wake kutokana na viongozi wakubwa wengi maybe wameweza kuitizama, hata inawezekana mshua Jakaya Mrisho Kikwete ameweza kuitizama. Lakini all in all ameweza kuriski maisha yake ya mziki, na hatimaye naweza nikasema video hiyo ndio imeweza kuboost kwa kiasi kikubwa sana albamu yake, imeweza kusambaa worldwide. Mpaka sasa hivi albamu yake ni namba 1 kwa Afrika nzima. Just imagine, Afrika nzima kuna album nyingi sana ambazo zimekuwa released kwa mwaka 2020, lakini albamu yake imeweza kushika namba 1. Kwa hiyo naweza kusema ni hatua kubwa sana ya mafanikio ya Konde Boy ambayo ameweza kuyapitia mwaka huu, mwaka 2020, baada ya kutoa albamu yake inayokwenda kwa jina la Afro East. Lakini yote haya yaliweza kuja na rumors zilikuwa nyingi sana kutokana na video ile, video vixen wake ndo alikuwa na matata ise. Just imagine kama umetizama video ile, yule mdada alivyokuwa akicheza du. Of course lazima utakuwa happy, of course lazima utafurahi, utasema da. Na wabongo wengi wanaopenda video za style ile, of course amewakosha sana, amewakamata watu wengi sana, watu wengi sana wamecomment katika video ile, watu wengi sana wameipenda, wameikubali kinyama nyama, wametamani kama Harmonize mfululizo wa video zake zile ni video za style kama ile. Lakini ukija ukiangalia kwa upande wa pili, maadili ya Waafrika hayaruhusu vitu kama vile. That's why unakuta wasanii wengi wanabanwa na vitu kama hivyo, wanashindwa kufanya kazi ambazo zinawachia kuwa huru, na hatimaye natambua kwamba watoto wengi wanakopi vitu vya kileo. Kesho na kesho kutwa mtoto wako au wangu unamkuta anafanya vitu kama hivyo, so inakuwa haipendezi kwa kiasi fulani. Lakini story ama skendo ambayo ilisadikika kuhusiana na Harmonize ni kuhusiana na yule video vixen. Katika ile video inasadikika kwamba aliweza kufumaniwa Harmonize pamoja na video vixen wakiwa wanafanya vitu ambavyo sio sahihi. Nadhani mmenielewa nikizungumza hivyo. Watu wengi sana waliweza kuripoti hivyo, watu wengi sana waliweza kuvumisha rumors hizo, lakini mimi na wewe bado hatufahamu kwa sababu hakuna ushahidi wowote kuhusiana na issue hiyo kama iliweza kutokea au la. Lakini mpaka sasa hivi Harmonize hakuna interview yoyote ambayo ameshaweza kuifanya na kuzungumzia issue hiyo kwamba ni issue hiyo ina usahihi, issue hiyo ni ya kweli au la. Pia binti Kisara yupo kimya, hajazungumza chochote kuhusiana na hilo, lakini issue kubwa ambayo ilikuwa inaleta utata ni kuhusiana na Sara kuweza kumunfollow Harmonize, kuweza kuunfollow baadhi ya mastaa. Hicho ndo ambacho kilileta kwa kasi na watu wengi wakaamini kwamba maybe penzi lao limeisha, maybe binti Kisara kama wameweza kuachana, wameweza kubwagana. Kwa reason kubwa ilikuwa ni hiyo. Lakini Sara pia alikaa kimya kwa muda fulani hapa katikati, siku mbili tatu hizi alikuwa amekausha kabisa, hajaposti kitu hivyo. Maybe wakasema labda Sara inawezekana ni hasira tu, inawezekana Harmonize alimboa bana we. Na hatimaye tunarejea katika ile misemo ya Waswahili kwamba kimya kikuu kina mshindo mkuu. Leo tarehe 5 April, Sara kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuonyesha wonders kwa kufichua siri ambayo ilifichwa kwa muda mfupi sana, takriban siku mbili tatu, na hatimaye imeweza kufanywa kuwa siri kubwa kuhusiana na kuweza kusema Sara ameweza kutengana na mtu mzima Harmonize ama Konde Boy. Kitu hicho kiliweza kuwafanya watu wengi udaku kuweza kiripoti hivyo kuchochea kwamba tulisema mtaachana tu na hatimaye leo mmeweza kuachana. Okay, Sara kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuandika "The most expensive husband of my always on point baby."
Akaweka kidole kale ka udaku, yani kidole juu, afu akaweza kumtagi Harmonize TZ. Bila shaka mzungu wetu kashazoea mambo ya Kiswahili kama hayo, kuweza kuweka vidole juu nini taarabu. Zari mwenyewe ashawahi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukishakuwa mbongo, ukishaingia Uswahilini tu lazima utakutana na vitu kama hivyo. Bana, ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wameweza comment. Ukiangalia katika comment, ukapitia katika comment mbalimbali, kuna baadhi ya wasanii wameweza comment. Hatimaye hatujaweza kuona comment ya Harmonize kwamba ameweza kurespond kile ambacho ameweza kuposti Sara au la. Wacha tusubiri mpaka kesho, maybe kama atakuwa amelala, akiamka tutatambua, tutaona comment yake katika posti hiyo ambayo ameweza kupostiwa na Sara na kuandikiwa maneno ya kihubahuba, maneno ya kimahaba katika posti hiyo. Bana, shukrani sana, na hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories zetu na habari mbalimbali, cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Punde utakapowekea stories zetu utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika nasi na habari zote kwa kuhusu mastaa, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu. Panapo majaliwa tutakutana tena.